Ulaini. Jina unaitwa nani?
Naitwa Lawrence Mkamba.
Hebu tuambie kidogo, hii pampu ni pampu ya namna gani?
Hii ni pampu ambayo imetengenezwa kwa mashine hii hapa unavyoiona. Kuna kitu inaitwa foot pump ambayo kazi yake inavuta maji kutoka chini. Hii mashine inaweza kuvuta maji kutoka mita 30 kutoka ardhini kuja juu, na ni mashine rahisi sana. Unaweza ukavuta maji. Tunaepusha kwamba tumeona kwamba mashine kama hii inatusaidia kwamba kuliko kuchukua ndoo na kufunga kamba na kutupa chini, ipo basi mashine rahisi ndogo tu ambayo haina gharama sana. Unaweza ukafunga hii hapa, kwa unaepusha kuchukua ndoo zile mtu katokea chooni, labda ndoo nyingine sio safi, sio safi sana salama, zinavunjika mapema. Basi kwa mashine hii tunaweza ukatumia ukafunga kwenye kisima chako maji, ukapata maji kutoka mita 30. Pia unaweza kuongeza, lakini ukiongeza itakukosti, utatumia nguvu zaidi ya hapa. Ukiongeza labda ukafanya mita 35, 40, itakuchukua nguvu zaidi ya ziada kuyavuta. Lakini mita 30 unaweza ukajaribu.
Mtazamaji, du. Bwana, kusema kweli du. Bwana yani hiki kipampu hiki, yani mimi hata vitoto vyangu pale nyumbani vikina Maria Clara na Cleopatra na Enika, vina pampu kabisa ya maji. Yani hata kwa kidole kidogo tu, hata kwa kucha tu unavuta. Na VETA wanafanya kazi nzuri sana. Na hayo ndio matenki hayo.
Haya matenki hapa huu ni mfumo wa maji ya mvua, uvunaji wa maji ya mvua. Sawa. Hii ni kwa mfano mvua ikiwa inanyesha, maji yataingia kwenye gata. Ikishaingia kwenye hizi gata, maji yataingia moja kwa moja kwenye tanki la maji. Yatakuja chini. Kama una system za nyumbani kama hivi, makaro, haya masinki, unaweza hii moto ikiwashwa hapa, maji yatapanda juu, utaona na kuja hivi, yataingia kwenye tenki, yatatokea hapa. Yakishatokea hapa, yataenda hapa kwenye kuna wewe mikono. Lakini kama ni nyumbani, kama una haja ya mota, unaweza ukatengeneza msingi wako mkubwa ambao ukiweka kwa juu unaweza ukafunga tu bomba la kawaida. Koki za kawaida kwa kufungua maji ukawa unachota hapo hapo. Hii ni uhifadhi wa maji ya mvua yasipotee chini. Labda unaweza kaunganisha kwenye mashamba, bustani za nyumbani kama kawaida.
Asante sana, kazi nzuri sana.
Ni aina za
bomba, nimeona haina neno, hizo ziache. Niko sehemu nyingine. Hii sehemu inaonekana kuna majiko haya, yatakuwa ni majiko sanifu na baadhi ya zana. Jina unaitwa nani?
Naitwa Festo Cleophas.
Festo, hebu tuambie kidogo nini tunachokiona hapa katika banda la VETA hapa Temihili Arusha?
Haya ni majiko ya mkaa kwa ajili ya kupikia. Unaweza kupikia vitu mbalimbali kama chakula, kuchemshia maji, na kwa kule kunayo majembe kwa ajili ya bustani. Unaweza katibulia tibulia kwa ajili ya kuondoa nyasi na magugu. Na hapo kuna hizo nyundo kwa ajili ya kufanyia kazi ndogo ndogo zile. Na zile pale ni vizoleo vya takataka.
Bwana, haya majiko machuma kabisa. Yaani hili jiko hili mtoto anazaliwa mpaka anaozwa alijaisha. Tunaingia kwenye ile sehemu ya mwisho kwa siku ya leo, ni hii sehemu ya matofali sanifu, matofali ya kisasa. Haya matofali haya do. Bwana, ukiangalia, hebu wahusika ndo nyinyi. Mnaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eric Tulo Mkufya.
Hebu tuambie kidogo matofali yanafanya nini hapa mbele ya banda la VETA?
Haya matofali tumeyaleta kwa ajili ya maonesho. Haya matofali yanafaa kwa kujengea nyumba yako iwe ndefu iwe fupi. Hii inasaidia kujenga nyumba yako ili iwe imara zaidi.
Matofali yanaonekana kama matofali ya udongo haya.
Ndiyo, ni matofali ya udongo, lakini hapa kuna mchanganyiko wa aina mbili. Kuna udongo mwekundu na udongo mweusi. Then mwisho tunachanganya na cement kidogo.
Yaani sasa mimi nikiangalia kwa haraka haraka haya matofali ya udongo sina hisi kama yakinyeshewa mvua tu yatayeyuka, nyumba itakwenda zake chini.
Hapana, hapana, hapana. Haya hapa tunaweka yanakauka kwa siku 12. Alafu tunaweka kwenye maji kwa siku 7. Mwisho tunapoyatoa yatakuwa yamekuwa imara, hata mvua ikinyesha hawezi kumeguka. Tunafungua hapa. Hapa ndo sehemu ya kuwekea udongo wetu hapa. Tunajaza, tunajaza, alafu tunapiga hii mara 5 mpaka inakuwa imecompact vizuri. Alafu tunanyanyua hii hapa hivi, alafu tunakuja tunachomeka hiki yetu namna hii. Alafu mmoja anasimama kule anaivuta mpaka inafika chini huko, mpaka inafika chini. Alafu mwisho unakuja hivi
unaifunua hivi
hapo,
alafu
tofali inatoka.
Bwana VETA mnafanya kazi nzuri sana.